Ndugu mtazamaji wa Citizen, kundi la wapiganaji wenye uhusiano na Al-Qaeda almaarufu kama Al-Shabaab limefanikiwa kuuteka mji wa Tardo uliopo katika mkoa wa kati wa Somalia maarufu kama Hiran, likiendelea na mashambulizi makubwa ambayo yamesababisha maelfu ya raia kukimbia makazi yao, kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la kimataifa Reuters likimnukuu afisa wa kijeshi kutoka nchini Somalia. Kwa mujibu wa Meja Mohamed Abdullahi, mji huo wenye umuhimu wa kimkakati unahusisha miji mikubwa ya kibiashara ulianguka siku ya tarehe 13 Julai baada ya wapiganaji wa Al-Shabaab kuwafurusha vikosi vya serikali vilivyokuwa vikishirikiana na wanamgambo wa kijadi wa koo mbalimbali wanaofahamika kama Macawisley. Kundi hilo linaelekea maeneo mengine baada ya kuudhibiti mji wa Tardo, alisema Meja Jenerali Abdullahi, akiongeza kuwa vikosi vya serikali na washirika wa kikabila wanajiandaa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi, yani counter attack. Katika taarifa tofauti iliyotolewa siku ya tarehe 14, shirika la kitaifa la ujasusi na usalama la Somalia NISA lilisema liliendesha operesheni ya pamoja na washirika wa kimataifa katika mkoa huo wa Hiran na kuwaua wapiganaji 15 wa Al-Shabaab huku wengine watano wakijeruhiwa vibaya. Hali ya usalama nchini Somalia imeendelea kuwa tete licha ya msaada wa kijeshi wa kigeni kutoka nchi za Magharibi na Umoja wa Afrika. Tangu kutimuliwa kwa Al-Shabaab kutoka mji mkuu wa Somalia Mogadishu mnamo mwaka 2011 na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika, kundi hilo limeendelea kudhibiti maeneo makubwa ya kusini na ya kati mwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki, likitekeleza mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya raia. Mashambulizi ya anga ya Marekani dhidi ya Al-Shabaab yameongezeka chini ya uongozi wa rais wa sasa Donald Trump. Mnamo Februari, Trump aliamuru mashambulizi ya anga yaliyolenga kiongozi mkuu wa kupanga mashambulizi wa Islamic State IS pamoja na wapiganaji wengine, huku taarifa za Mei zikionyesha kuwa jeshi la Marekani limefanya mashambulizi 25 dhidi ya IS na Al-Shabaab tangu Januari. Licha ya mashinikizo hayo, Al-Shabaab iliweza kulenga msafara wa rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud kwa bomu katika jiji la Mogadishu mwezi Machi, huku watu wasiopungua 10 wakiuawa katika mlipuko mwingine uliolenga kambi ya kijeshi mwezi Mei. Siku moja kabla ya tukio hilo, kamanda mwandamizi wa jeshi la Somalia Kanali Abdurrahimani Hujaale aliuawa katika shambulizi lililotokea mkoani Hiran. Hali bado ni ya sintofahamu, huku mashambulizi ya Al-Shabaab yakiendelea kuitikisa Somalia na kuonesha dhahiri kutoimarika kwa juhudi za kudhibiti ugaidi katika mikoa ya kati ya nchi hiyo. Kutekwa kwa mji wa Tardo ni kielelezo cha jinsi serikali ya Somalia inavyohangaika kudhibiti maeneo ya kimkakati licha ya msaada wa kijeshi kutoka nje, hasa hasa kutoka nchi za Magharibi. Operesheni za pamoja na mashambulizi ya anga ya Marekani hayajatosha kuizuia Al-Shabaab kupanua ushawishi wake nchini Somalia na katika ukanda huo wa Afrika Mashariki. Kwa raia wa kawaida, hali hii inazidi kuwa ya mateso na hofu, wakikabiliwa na hatari, kuhamishwa na kuuawa. Wakati taifa likihaha kujenga uthabiti wa ndani, hatma ya amani katika Somalia na pembe ya Afrika kwa ujumla inazidi kuwa tete, ikiwa ni ukumbusho wa vita dhidi ya ugaidi bado ni ndefu na yenye gharama kubwa kwa wananchi wa Somalia. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha kutoa maoni na kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka Citizen TV.